Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa TV Online, karibu katika tafakari ya siku ya Jumatano ya Majivu, siku ambayo ni ufunguo wa kipindi chetu cha Kwaresma. Siku ya Jumatano ya Majivu ni siku ambayo inafungua rasmi kipindi kitakatifu cha Kwaresma kinachodumu kwa muda wa siku 40. Kanisa huanza kipindi cha Kwaresma kwa liturujia ya waamini kupakwa majivu na kuambiwa maneno ya Yesu mwenyewe alipoanza utume wake hadharani: tubuni na kuiamini Injili, kama tunavyosoma katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15. Kwa maneno mengine pia ambayo hutumika, mwanadamu kumbuka kuwa u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kutokana na tendo hilo la kupakwa majivu, Jumatano hii huitwa Jumatano ya Majivu. Majivu hufanywa kisakramenti kwa kubarikiwa na kanisa, na tendo la kupakwa majivu hufanyika utosini au kwenye paji la uso. Majivu ni ishara ya majuto na toba juu ya dhambi, na pia majivu ni ishara ya ufupi wa maisha yetu hapa duniani. Hapa duniani tunapita na safari yetu itakamilika tutakapoungana na Kristo mkombozi wetu. Mama Kanisa anawaalika wanawe duniani kote kuanza safari ya kufanya mabadiliko ya maisha yao kwa kujitayarisha, kujitakasa, kujitengeneza, hasa kwa toba, kufunga, kusali na kutoa sadaka kwa wahitaji, sawia na kutafakari neno la Mungu na kupokea sakramenti. Haya yote ni msaada wa kujichotea neema na baraka za Mungu kwenye kipindi hiki cha Kwaresma. Hizo zinatusaidia sisi kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hivyo Wakatoliki wote duniani tunaalikwa kuanza kipindi cha Kwaresma kwa ishara hiyo ya kupakwa majivu siku hii takatifu ya Jumatano ya Majivu. Majivu tunayopakwa kutoka katika matawi yaliyotumika siku ya Dominika ya Matawi ya mwaka jana. Hayo hurudishwa kanisani na kuchomwa kisha kubarikiwa na kuwa kisakramenti. Hivyo majivu yanapoashiria toba na majuto, kutukumbusha wema wa Mungu na utayari wake wa kuhurumia na kusamehe. Kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi chenye nguvu ambacho kinaelezwa pia katika amri kuu ya pili ya kanisa isemayo, shiriki liturujia ya Jumatano ya Majivu iliyo siku ya kufunga chakula na Ijumaa Kuu iliyo siku ya kuacha kula nyama. Kanisa linatukumbusha sisi wanawe wa Kristo wote kuwa kila Mkristo aliyetimiza umri wa miaka 14 hadi kufa kwake afunge nyama siku ya Ijumaa Kuu. Tena kila Mkristo aliyetimiza umri wa kufunga ndoa, yani miaka 18 hadi 60 na kuendelea hadi kufa, afunge chakula siku ya Jumatano ya Majivu. Hivyo Mkristo asiyefunga na kushiriki siku ya Jumatano ya Majivu, huyo ili aweze kuanza Kwaresma ametenda dhambi na yampasa akaungame. Kipindi hiki cha Kwaresma kinadumu kwa muda wa siku 40. Na hivi siku hii ya Jumatano ya Majivu tunaanza mfungo wetu rasmi wa kufuata kielelezo cha Yesu mwenyewe aliyefunga kwa muda wa siku 40 jangwani baada ya kubatizwa na Yohane Mbatizaji mtoni Yordani na kabla ya kuanza utume wake, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 2 na kuendelea. Kwa nini tunafunga siku 40? Tunafunga siku 40 kwa sababu namba 40 ni namba kamilifu. Inatumika kuonyesha muda wa kutosha mkamilifu ambao mwanadamu kwa msaada wa Mungu anaweza kufanya jambo likakamilika. Kwa mfano, ukiamua kuacha kilema fulani cha dhambi kwa zoezi la siku 40, kwa neema ya Mungu inawezekana. Katika Biblia tunayo mifano ya matukio zaidi ya 140 yenye uhusiano wa muda wa kutosha wa tukio kukamilika kwa siku 40. Kwa mfano, katika Agano la Kale, Mungu aliwaongoza Waisraeli jangwani kwa muda wa siku 40. Tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati aya 29, sura 29 aya 5. Wakati wa Nuhu mvua ilinyesha usiku na mchana kwa muda wa siku 40. Tunasoma kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 7 aya 12.
Musa alisali mlimani kwa siku 40. Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 24 aya 18. Kumbe kwa upande wa Agano Jipya, Yesu Kristo mwenyewe ndiye kielelezo chetu cha mfungo wa Kwaresma. Kwani Kwaresma yetu ina muono na mfungo wa Yesu mwenyewe aliyeamua kwamba Kwaresma iwe ni siku aliyeamua kufunga kwa muda wa siku 40 mchana na usiku, kama inavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 2. Mtaguso mkuu wa Nikea wa mwaka 325 uliamua kwamba Kwaresma iwe na siku 40 za kufunga ili kujiandaa kwa Pasaka. Kimahesabu siku 40 ni kwa sababu tuna majuma 6 ndani ya Kwaresma. Majuma 6 ukizidisha mara 7 siku za wiki utapata siku 42. Ukiongeza siku 4 kuanzia Jumatano ya Majivu hadi Jumamosi Kuu unapata siku 46. Halafu ukitoa Dominika 6 unapata siku 40. Tunatoa Dominika sababu kila Dominika ni Pasaka ndogo ambayo ni siku ya ufufuo na tupo pamoja na bwana harusi. Kristo mwenyewe anasema muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Tunasoma Injili ya Marko sura ya 2 aya 19 hadi 20. Kutokana na hilo, safari yetu ya Kwaresma inaanza kwa kupakwa majivu kwenye paji la uso au tosini, ikiwa ni ishara ya mambo ya kueleza ubinadamu wetu, lakini pia ishara ya unyenyekevu mbele ya Mungu kwamba sisi si kitu, ni ishara ya toba na majuto ya dhambi zetu, na kwa sisi tu mavumbi na mavumbini tutarudi. Tukitazama katika Biblia, utamaduni wa kutumia majivu katika ibada za kidini unapatikana hata katika Agano la Kale. Kwa mfano, Nabii Yeremia ukisoma sura ya 6 aya 26 aliwataka watu kufanya toba kwa njia hiyo, anasema: E binti wa watu wangu, jivike magunia na kugaagaa kwenye majivu, fanya maombolezo. Nabii Isaya pia kwa upande wake anaona uvaaji wa magunia na kujipaka majivu kuwa hautoshi katika kufanya toba. Anaeleza kwamba tendo hilo lazima likamilike kwa kufanya matendo ya huruma, kama ninavyosoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 5 hadi ya 7. Anasema mwamini anapaswa kujiuliza, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Je, ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo na magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua ni ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuziregeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, si kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliyeuchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Nabii Danieli pia anaeleza hilo habari ya kutumika kwa majivu na magunia katika sura ya 9 aya 3, anasema: nikimwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi yangu na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Lakini katika mfano alioelekeza zaidi unaotueleza zaidi kama njia ya toba katika Agano la Kale unaohusiana na majivu na magunia ni ule wa Nabii Yona alipotii amri ya Mungu na kwenda kuhubiri mji wa Ninawi, kama tunavyosoma katika kitabu cha Nabii Yona sura ya 3 aya ya 4 hadi ya 10, anasema: baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake. Hata wanyama walilazimishwa kufunga, ishara ya kufanya toba na maombolezo na kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya kipindi cha Agano Jipya, waasi waliopigana kwa ajili ya uhuru wa Wayahudi wa Makabayo Walitayarisha mapigano kwa kutumia majivu na inajionyesha kwenye kitabu cha Wamakabayo wa kwanza sura ya 3 aya 47. Siku hiyo walifunga, walijivika magunia na kujitia majivu kichwani na kurarua nguo zao. Hali kadhalika katika kitabu cha Wamakabayo wa kwanza sura ya 4 aya 39. Wakazirarua nguo zao na kulia sana, wakajitia majivu kichwani na kuanguka kifudifudi. Katika Agano Jipya, Yesu Kristo anazungumzia matumizi ya magunia na majivu kama alama ya toba kama ilivyojionyesha katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 21 na Injili ya Luka sura ya 10 aya 3. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Hatua yote hii ni maandalizi ya mwelekeo wa safari ya wokovu kwa waamini, kwa sababu kanisa linaona waamini wake kama jumuiya iliyobatizwa na ambayo iko tayari kurudia ahadi za ubatizo. Ujumbe wa kutubu na kuiamini Injili umejengwa katika maneno matatu ambayo ni muhimu kuyaelewa ili vizuri, ili kupata uzito na umana wa ujumbe anaotoa Yesu Kristo mwenyewe.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni ninyi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni ninyi kwa mioyo